Mchezaji dirisha dogo au kulipa mshahara au kulipa posho na vinginevyo, lakini full house unapata watu 60,000 ambao hawajalipa kiingilio cha shilingi 100, maana yake ni hasara kubwa kwa klabu. Nilitarajia klabu kama Yanga ingekuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu wapo kuna mafanikio makubwa, wana ubingwa mara 4 mfululizo. Sisi hatuna ubingwa, wao wana ubingwa mara 4 mfululizo, wametufunga mara 6 mfululizo, wamechukua ngao ya jamii juzi. Nitarajia wao ndio wangekuwa timu ya kwanza kujaza mashabiki uwanjani, lakini aibu ilioje leo watu wanajaa uwanjani alafu hata 100 hawajalipa. Oro ni oro, wamecheza mpira kiasi sana, wameitoa timu ndogo na umeona pumzi imekatika. Umeona dakika ya second half wamepoteana Yanga Afrika, wameshindwa kucheza mpira mzuri ambao waliuanza kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni, wakapata bao la dakika 6 kupitia Dickson Job, baadaye wakapata bao kupitia Pacome. Lakini umeona eneo la katikati walikuwa wazuri kwenye kiungo, lakini baadaye Silver Striker United wakabadilika wakacheza kwa nafasi, lakini kuanzia kipindi cha pili Yanga Afrika imekata pumzi. Kwa Yanga hii haitoboi makundi. Niwaambieni hii clip tunzeni. Kwa mpira huu ambao mmeona hapa, Yanga haendi kokote, anaishia group stage. Kama timu ndogo kama hii Silver Striker ukiangalia kuna ramani ya mpira wa Afrika haipo popote. Yanga ni timu kubwa kwa Silver United. Yaani uichukue on paper Silver United na Yanga Afrika ni mbingu na ardhi. Yaani si hawa Silver United ni kama Sinza Star tu wa pale Sinza. Leo wanakuja kutoa pumzi hivi. Maana yake leo hawa Silver United wangepata bao moja tu ilikuwa kilio kwa Yanga. Uongo? Prince Mpumelelo Dube pamoja na masharti ya mganga ya kunyoa kipara, lakini nafasi 4 za wazi amekosa. Yanga hawana striker. Umeona mpaka mashabiki wanapiga kelele kule. Yaani nafasi open chance, clear chance. Yeye na goalkeeper Prince Dube anapiga out, anapiga off mpaka mwalimu anaamua kumtoa. Maana yake Yanga kuna eneo la ushambuliaji, washambuliaji ni butu. Ukimtegemea Prince Dube hawezi kuvusha group stage ya CAF Champions League uende robo finali.
Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ndiye alimaliza mchezo, kiwango chake unakizungumziaje?
Leo amecheza vizuri, ila kuna wakati pumzi ilikata dakika ya 73 akawa anaomba kutoka, kama uliiona, akawa chechemea. Pacome amecheza maeneo mawili kiufundi, amecheza winga ya kushoto, umeelewa, ambako goli lilipatikana kwenye first half na second half akawa winga ya kushoto, baadaye akafanya transition kuja kwenye kucheza kama eneo la namba 10 creation, kuna eneo la creator Pacome Zouzoua. Mashambulio mengi ya hatari yalikuwa yanafanywa na Pacome Zouzoua, maanake timu nzima ilikuwa mtegemea Pacome Zouzoua kudrive kama driver force, maanake kama kuchezesha timu. Pacome Zouzoua alikuwa akishika mpira ndio unaona Yanga inafanyaje, inacheza, lakini mpira ukiwa haupo miguuni mwa Pacome Zouzoua unaiona kabisa Yanga imekabwa, imezidiwa, na ndio maana walikuwa wanafika na box la Silver Striker, lakini hawafanyi ile final finishing ambayo ni nzuri ya kupata magoli zaidi. Ingekuwa ni timu nyingine kubwa zaidi ya Silver Striker, kwa mfano ingekuwa National Ahly au Mamelodi au Esperance de Tunis au Pyramid ambao Yanga wacheza nao leo, ungelisikia ingewezekana matokeo yangekuwa mengine hapa, kwa sababu umeona namna ambavyo Silver Striker pamoja na wadogo ambao wanao wamejitahidi kuwazuia Yanga wasicheze mpira wao. Watu walitarajia leo watapata bao 5 mpaka bao 6, lakini umeona bao 5 zimekosekana. Prince Mpumelelo Dube yeye na goalkeeper anakosa magoli, maana yake bado Yanga wakosiki, wana kazi ya kufanya kimataifa, bado sio wazuri. Leo wamefuzu kwenda kimataifa ila hawana furaha. Waulize mashabiki wengi wa Yanga hapa, wamefuzu kwenda kimataifa, kwenda kwenye group stage ila hawana furaha. Kwa nini? Yanga imecheza vibaya, haina mpira wa kuvutia kwa sasa hivi. Ukiangalia aliyefunga goli ni beki Dickson Job, aliyefunga goli la pili ni winga Pacome Peodoh Zouzoua ambaye amecheza vizuri, ingawa dakika 70 moto ulikata, pumzi ilikata. Maana yake inahitaji watu zaidi ya hao ambao waweze kuivusha kwenye group stage.
Dr. Mo hapo hapo. Mohamed Hussein Tshabalala amecheza group stage akiwa na Simba na leo tena amecheza group stage, ameingia group stage akiwa na Yanga. Dakika 90 za kihistoria kwake, unazungumzia kiwango chake?
Tshabalala mimi ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu sana, ni jamaa yangu, na mimi leo nimekuja kumtizama Tshabalala. Pamoja na kwamba nimekuja kama mdau wa soka, lakini nimekuja kumtizama Tshabalala. Leo Tshabalala ameandika rekodi nyingine ya kuvunja rekodi kuwa mchezaji mmoja wa wachezaji ambao wamecheza group stage nyingi. Hii ni rekodi, amefuzu kwenye group stage ya mara ya 7 katika maisha yake. Ni jambo la kumpigia makofi, lakini kwa mara ya kwanza akiwa na kosta Yanga. Juzi kuna msemo ulizuka wa yeye amekuwa ni man of the bench. Leo kwa mara ya kwanza amepata dakika 90. Amecheza kwa dakika zote 90. Maana yake leo ameaminiwa, nadhani kwa sababu ya uwezo wake na experience kwenye mashindano haya.
Lakini pia kuna hatua kama hizi Tshabalala amekuwa ni mtu ambaye ana uzoefu. Umeona ukomavu alionao kwenye kutulia, kuanzisha mashambulizi, kwenye kukaba ni tofauti na wachezaji wengine ambao wangepata nafasi zaidi yake. Kwa hiyo mimi Tshabalala ni mshikaji wangu, ninamtakia kila heri huko anakwenda.
Simba ni kama kafuzu kwenye makundi.
Simba bado